Wana malaria wanalala humu humu, wanaoharisha wanalala humu humu. Yaani kwa hiyo wodi moja inakuwa ina watu wenye magonjwa mbalimbali zaidi ya magonjwa labda hata matatu.
Wilaya ya Nyangh'wale ina zahanati 12 na nne zinajengwa. Uhitaji wa zahanati ni 46, vituo vya afya viwili na uhitaji ni 13. Kituo cha afya cha Kharumwa kinahudumia wakazi zaidi ya 100,000 huku kikitegemewa pia na wakazi wa Msalala mkoani Shinyanga.
Ina affect utoaji wa huduma kwa sababu yale magonjwa yanatofautiana na inabidi kuwakea katika hali tofauti tofauti. Kwa hiyo kufuatana na upungufu wa wodi tunajikuta tunawachanganya wagonjwa wenye maradhi mbalimbali katika sehemu ambazo ni zile zile.
Ni kituo cha afya lakini kinatoa huduma za wilaya.
Actually eneo ni dogo, halitoshi kufuatana na namba ya wagonjwa. Ni kituo cha afya sachi, lakini kinatumika kama hospitali ya wilaya.
Tunapata shida sana, mbanano sana.
Vitanda havitoshi, tunakuwa tunalazwa watu wawili wawili.
Haya ni baadhi ya majengo yaliyojengwa na mbunge Hussein Kasu, wodi mbili na chumba cha kuhifadhia maiti katika kituo cha afya cha Kharumwa.
Kwa wamama wazazi wanadiriki kupelekwa paka kwenye hospitali ya wilaya ambapo wanapata shida kubwa sana kutokuwepo na zahanati katika hii eneo.
Watu tunatembea umbali mrefu kwenda kutafuta zahanati. Naona zahanati ya kata ipo lakini haina huduma za kuwakizi wananchi.
Amref imekubali kuja kumalizia majengo haya katika kituo cha Kharumwa.
Majengo haya tunatarajia Amref watakuja kuyakamilisha, na ndio mpango ambao tulikuwa nao kwamba kufika mwezi wa tatu wangekuwa wameshaanza ukarabati. Nadhani bado wanakamilisha mambo yao, lakini kwa makubaliano ni kwamba kufika mwezi wa sita basi majengo yao yatakuwa yamekamilika.
Zahanati ya Nyamikonze iliyojengwa na mbunge Kasu inadaiwa kuwa na hadhi ya kituo cha afya na serikali inaangalia namna ya kukamilisha.
Kwanza kujiridhisha kwamba hawa wanaoahidi kumalizia, je, watamalizia na watamalizia lini? Sasa kama wanaona hawata watanithibitisha kwamba uwezo wao kumalizia umekwisha, labda haiwezekani. Sasa kama serikali itabidi tuchukue juhudi za kutafuta uwezeshaji, kutafuta fedha za kuhakikisha kwamba eneo lile linakamilika.